Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni biashara Tanzania Nigeria ya panda. Habari katika ukurasa wa pili. Agizo la Samia juu ya mikataba litaongeza wazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ahidi mageuzi CCM, habari katika ukurasa wa tatu. Bilioni 16 za nunua magari, mitambo kuboresha utalii, habari katika ukurasa wa 4. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni waliosababisha kesi taasisi za umma matatani, habari katika ukurasa wa 8. NGOs zinazokubali ushoga usagaji za onywa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali yatangaza mikakati huduma kwa wazee, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo ya Oktoba 3. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo, upandaji bei vyakula maumivu wakulima, wafanyabiashara waeleza sababu nyuma ya pazia, serikali yatoa kauli yazungumzia wanunuzi kutoka nje. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mwanamke jela maisha kwa kumbaka mtoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ndugu washiriki maziko ya dokta kwa njia ya video, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Familia yaibua maswali tata mauaji Serengeti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vigogo waangukia pua uchaguzi CCM wilaya, mwenyekiti halmashauri Kilwa adaiwa kutekwa na wasiojulikana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM Samia amegusa maisha ya wananchi ni kupitia mpango wa bima ya afya kwa wote utakapokamilika, ya kunwa na utekelezaji ilani ya uchaguzi CCM kwa vitendo, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yawapa kibano mawakili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Makamba balozi alofu wateta na wafanyabiashara wakubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika takriban watu 174 wafariki kwa kukanyagana, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kibano vigogo wasukaji kesi, serikali yaandaa orodha ya taasisi watendaji wanaoitia hasara ya mamilioni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Wachumi waona jambo ufadhili wa Samia vyuoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwinyi atangaza mageuzi CCM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Majaliwa ataka mkakati wa NMB uendelevu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Shakira mahakamani Hispania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 27 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni urais CCM vita ngumu, uchaguzi wa ndani wadaiwa kutumika kupanga makundi ya uongozi ujao, vigogo wanyukana daa, huku CCM wakisisitiza Samia tena 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Panya Road giza nene, operation ya kuwakabili ya kumbwa na tuhuma za mauaji, baadhi ya viongozi wa mitaa wadaiwa kuitumia kujinufaisha binafsi. Kamanda Misime asema hatutarudi nyuma kukabiliana na uhalifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika tozo chini, viwango vipya vyaanza kutumika rasmi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika pombe husababishwa magonjwa 200. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika NHC na mradi maarufu wa Samia Housing Scheme, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Migogoro ya wakulima wafugaji ya waibua ACT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia awapa bilioni 2.7 tiba asili. Wizara yaeleza lengo ni kuwawezesha kufanya utafiti nchini. Wadau wasema hatua hiyo inaheshimisha wataalamu hao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Uhuru limeandika wachumi kuongeza mapato kielelezo uchumi unakuwa nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mafanikio makubwa yapatikana makusanyo ya kodi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Viwango vipya vya tozo vyatangazwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka eleza CCM ilivyojipanga kuwajengea uwezo viongozi wapya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa ataka mshikamano CCM. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Uhuru linanipa fursa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dakika 540 za maajabu ya Mgunda Simba Sports Club aweka rekodi kali, awafunika mbali kabisa wazungu, mwenyewe asema tupo kamili sasa, waleteni wa Angola. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti likiandika top 4 ligi kuu bara ikiongozwa na Simba na Mungo, Yanga Sports Club katika nafasi ya tatu, huku Ruvu wakiwa katika nafasi ya 4. Champion limeandika Haaland awachinja Man United. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs Ruvu leo, huku rekodi kule kisasi litakufa jitu, tambo za tawala kila kona. Simba Sports Club yaichimba mkwara mzito Yanga Sports Club. Nabi kazi bado ipo kimataifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Nabi amtetea Mwamnyeto, Tuisila kuanza kazi leo. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Zoran aingilia ishu ya Dejan. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Championship mambo ni moto, United yapigwa kama ngoma. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. EF Prisons acha mtu aumie tu. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Edo ana jambo lake, hadithi ya msala inapatikana pia kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandikwa ligi kuu bara leo Jumatatu ni Azam vs Singida Big Stars, mchezo utapigwa saa 2 Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti za Sport lenye kusema michezo, burudani na utalii. Habari iliyopewa kipaumbele ni ligi kuu bara, vita Yanga Ruvu kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaipa ujanja kipanga CAF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Jang'ombe yaendelea kuchechemea PBZPL. Habari katika ukurasa wa 4. Watu 125 wafariki mechi ya soka Indonesia. Lakini pia gazeti hili limeandika Mrajis yaupa baraka mchezo wa ngumi Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Mbokani ajiunga na klabu 9 Ulaya. Habari katika ukurasa wa 20. Klopp wananiangusha. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. BMT yaweka meza moja Chaneta Chaneza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti za Spoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.